Furaha zetu zimegubikwa na majonzi mazito. Idi imekuwa ngumu kuliko wakati wowote tuliokuwa tunaishi. Yametujaa machozi, limeondoka tabasamu letu, umetuondoka mwezi tuliokuwa tukiusubiri kwa hamu kubwa kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Ah, ni mwezi wenye simanzi, simanzi iliyokuwa nzito. Wametutoka wapenzi, vipenzi vyetu ndani ya dini yetu ya Uislamu. Wameondoka mashehe, viongozi, wanasiasa, ndugu. Ah, wallahi tumepata janga zito. Vipenzi vyetu waliofanya kazi kubwa katika dini, wamefanya kazi kubwa katika kuelimisha dini yetu ya Uislamu. Ilmu imeondoka, ilmu imelala. Ah, vipi tutasherehekea Idi pasi na kuwa na vipenzi vyetu? Tazama, mashekhe, walimu, mambo yamekuwa mazito ndani ya Idi. Tulikuwa tutaraji kufurahi nao katika kipindi hiki cha Idi, kipindi cha furaha, kipindi cha bashasha, lakini leo hatuko nao. Twamwomba Allah atupe subra, atupe uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Tuzidi kuwaombea mashehe zetu, waalimu zetu, ndugu zetu, vipenzi vyetu ambavyo vimetuacha leo hii. Tuzidishe adhkar, tuwatakie msamaha, lakini tutake msamaha pia kwetu. Allah atuondolee mazito, atuondolee mabalaa, atuondolee kila lililokuwa na dhiki kwetu sisi, turudi kwenye mambo yetu kama zamani. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin.